Mtume wa Bwana, nilitengeneza na ubiri nguvu za Bwana, lakini Bwana anachanganyika sasa. Anasema niondoa viatu, ninapendaka viatu sana. Anasema ondoa ile viatu umefika, ulimfika yote, lakini kibaki kiatu. Hii kiatu mimi nakupa hata leo hapana. Ninakwambia hivi, ule Mungu wangu anafufua wake wafu wafufuke. Ule Mungu wangu anafanyaka lolote nikamuombe. Hapa ninasema na C S and West, wa malaika wote wanachunga yote, wanasikia, watenda ile ninayosema. Mungu akubariki.
Jamani, nasema msiombe.
Bwana leta amani kwa mama huyu kwa jina la Yesu. Amen.
Jamani, kuna moto.
Bwana leta amani kwa watoto hao.
Shetani.
Mwachukua kwanza wenye kazi, mwachukua kwanza, mwapeleka kule watulia kwanza.
Jamani, mnaniunguza, mnanishika, mnaniunguza.
Mkutano ya leo ninapenda huya pamoja na mimi.
Mnaniunguza, mitawaua kama mnanishika.
Mwache, ache, ache, ache. Wewe ni nani?
Sitaki, unaniangusha.
Wewe ni nani?
Sitaki.
Wewe ni nani?
Sitaki.
Wewe ni nani?
Sitaki, usiniulize.
Ninakwambia.
Sitaki.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mungu wako.
Wewe ni nani?
Mungu wako.
Wewe waweze kuya Mungu wangu mimi.
Wewe mjinga kabisa wewe.
Wewe
Usiniombee, nimesema unaniunguza. Hivi unielewi?
ninasema hivi, kwa jina la Yesu ninakufunga.
Sitaki, nafunguka kwa milango ya shetani, nafunguka.
Aya, kwa jina la Yesu. Ale, pepo limwache. Pepo acha mtoto huyo. Nenda, nenda.
Siendi.
Nende kwa jina la Yesu.
Siendi kwa ajili ya shetani, mimi siendi.
Ale. Utaenda kwa shetani. Hii si mkutano ya shetani. Hii haitwi mkutano ya shetani.
Uwe na mtoto ana akili sana na kwenye mtihani alifeli kwa ajili yangu mimi. Nataka afeli, sifaulu na sekondari asiende.
Mama yake iko wapi?
Asiende.
Mama yake iko wapi? Haipo. Iko wapi? Unaona mpaka watoto peke yao, mama iko.
Nasema mimi niachieni, kwani mmenifunga mimi?
Aya, mtumishi mchukue mkafanya kazi lake. Watumishi mwenda mkafanya kazi yake kufukuza mapepo.
Jamani, niachieni, niachieni mimi.
Hawachukua wake, sikiliza vyema, mkuja naye. Hawachukua wake vile. Shika hapa. Yes. Okay, ndio vile. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Nani anafurahi na mkutano ya leo? Mimi ninashangaa, jana niliona watu wanafia mlango kwa kuingia kwenye ndoa, wakala kuku na wakanywe soda ambapo wanakunywa kila siku kwa manyumba zao, lakini sijaona mtu anafie kuingia mbele kanisani la Bwana na anafie kusikiliza neno la Bwana. Niliona jana watu wanafia kucheza. Asante. Mungu akubariki. Mama, rudisha nyuma kule. Kuna mambo hapa. Mama, mrudisha meza. Kuna mambo hapa. Si leo ni mkutano ya Mungu. Si leo ni mkutano wa mwisho wa mwezi. Si leo na wamalaika nao wanakusanya. Haleluya. Leo hatukuya kucheza. Leo tunakuya kwa kazi la Bwana. Usiangalia saa yako. Hapa sasa saa yako ilaniwe. Kama niangalie itakufa yote, haitafanya tena. Hapa ni saa ya Mungu, tumwachie nafasi. Nani anapenda kumsikiliza Bwana? Mtuma anasema tena, Mungu akubariki.
Nakuamini sana. Nakuamini sana. Sana. Asante Mwenyezi Mungu. Basi nilitengeneza maneno ya dakika 15, tuliingia kwa maneno ya muujiza ya Bwana. Lakini Bwana anapenda kufanya kitu kingine. Ni mahubiri kubwa. Fatu ana, nitasema kwa Kifaransa ndio wasikilize nataka kusema nini. Fatou, elle connaît la grandeur, comment on me respecte au Congo.
Watu anaujua ukubwa jinsi wanavyoniheshimu Kongo,
Mais il voit, je suis dormir sur la terre et je commence à danser.
na jinsi alivyoona sasa nimelala chini naanza kucheza,
Il commence à regretter.
akaanza kusikitika,
C'est mon père là,
akasema baba yangu yule ambaye
aujourd'hui, est sur la terre.
leo amelala chini,
Non, ça nous a troublés.
hapana, imemchanganya.
C'est un autre enseignement pour lui.
Ni somo lingine kwake.
Amen.